Sana kutoka katika lango lile. Namuona Semen pale, kwa wale wapigaji wazuri wa mipira ile, anaweza kupiga mpira mzuri kabisa, anapiga anarudi nyuma kule, anapiga mpira hatari kwa
Semeni anawasawazishia DPA Safu. Dakika 33 ya mchezo.
Nilisema.
Dakika 33 ya mchezo linafungwa goli la maajabu lingine la mashindano haya. Baada ya goli lile la Mansuri wa Big Boy, linafungwa goli lingine katikati ya uwanja. Dakika 33 wana level scoreboard. Ni fainali dume kweli kweli. Nilisema fainali haina.
Tufafanulie kidogo mashindano ya aina gani, ubingwa umekuwaje mpaka kufika fainali kidogo kwa ufupi.
Haya ni mashindano yalikuwa yanashirikisha zaidi ya mchezo mmoja, ukiacha football tulikuwa na netball, riadha, kukimbia kwa gunia na netball.
Narudia tena, mnahusika na usafi hapa.
Ni mashindano ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya kumuenzi mkuu wetu wa chuo Afande Dr. Mambosasa. Lengo lilikuwa ni kuwaleta wanafunzi na stafu pamoja na watu wote wanaozunguka maeneo ya chuo, na yeyote ambaye mwenye nafasi ya kuweza kuja angekuja kushiriki. Lakini washiriki walikuwa wanatakiwa kuwa ni askari na watumishi wa raia ndani ya jeshi la polisi.
Timu yako imechukua ushindi, ulikuwa kocha pale kwenye kiti, vurugu za hapa na pale, michezo ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa na pressure sana sana sana, kwa sababu kwa wachezaji wangu walikuwa wamechoka, ilikuwa fatigue. Mechi zimechezwa ndani ya siku tatu, mechi tatu. You can imagine wachezaji walikuwa wamechoka sana.
Narudia tena, Big Boy kwa Maria B.
Kwa hiyo ilikuwa na pressure sana. Wachezaji wangu wengi walikuwa ni watu wazima, kumbuka ni walimu, ni watu wazima, tofauti na hao wanafunzi wengi ni vijana.
Watu wengi wanakuzoea wewe ni referee, kibendera pembeni. Leo upo kwenye kocha pale, pressure ya ukocha ikoje?
Aisee, ngumu sana, inaumiza sana, moyo unauma kuliko maelezo, lakini nimejifunza na nahisi nitakuja kuwa kocha mkubwa sana kuliko makocha wengine.
Shukrani.
Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii iliona umuhimu wa kuanzisha miradi itakutanisha vijana ukiwemo mpango wa michezo kwa vijana kwa kuzuia na kupambana na uhalifu. Mpango huu unawalenga sana vijana kwa kuwa vijana ni wepesi wa kushawishika wanapokumbana na changamoto za kimaisha. Ni rahisi kwao kuingia kwenye uhalifu kama suluhisho la haraka. Jeshi la Polisi limeona liwekeze kwa vijana kwani ndio rika linaloathirika kwa haraka. Ndugu wana michezo, malengo haya yanaashiria mikakati ya Jeshi la Polisi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Wito wangu kwenu, mtakapomaliza mafunzo haya, nendeni mkashirikiane na jamii, hasa vijana kupitia michezo, na mtakuwa mmefanya mambo makubwa mawili kama ifuatavyo. La kwanza, mtakuwa mmezuia uhalifu kwa kupata taarifa muhimu za kiintelijensia kupitia majukwaa mtakaokuwa mmeyatengeneza, na pili, mtakuwa mmeshirikiana katika kuibua vipaji na kuisaidia kuibua fursa kwa vijana hao.